Kufunguliwa tena kwa duka hili kulipelekea biashara kunoga, huku wateja wakiwa na hamu ya kununua kile wanachosema ni bidhaa kwa bei nafuu. Wiki iliyopita mwekezaji huyu alitangaza kufungwa kwa kituo hiki cha kibiashara, akidai miongoni mwa masuala mengine changamoto ya usalama na taarifa za kupotosha kuhusu biashara zake. Kufungwa huko kulijiri siku chache baada ya sehemu ya wafanyabiashara wadogo wadogo jijini Nairobi kufanya maandamano wakitaka duka hilo lisifunguliwe chini ya mmiliki aliyekuwepo.
Sikuwa naona haja ya government kufunga hili duka juu kama sisi watu wa hii side ya Thika Road ilikuwa inabidi twende town ndio tupate services kama hizi tunapata hapa.
Waziri wa biashara na uwekezaji Moses Kuria pia alikuwa ametoa wito wa kufungwa kwa duka hilo, akisema kuwa wawekezaji hao wa kigeni wameweka ushindani usiofaa kwa wafanyabiashara wadogo wadogo nchini.
Waziri wetu wa biashara Moses Kuria, tunakupenda sana, lakini acha watu wafanye kazi kwa kama wanalipa ushuru na wanatimiza yale matakwa ya serikali ambayo imesema, waruhusiwe tu wakuje tuinuane from bottom tukienda up.
Wamekuwa wakitu exploit juu hizi vitu niko sure kwenye hawa watu wameweza kuzipata ndio pia wao wamekuwa wakizipata. Na if I was us, tungefaa tukue na regulation ya bei ya commodities in Kenya. Juu hawa watu wa private wanauzanga tu vitu na ile bei yenye wanaamka wanaanza kuuza nayo asubuhi na wanaumiza mwananchi wa kawaida.
Utata unaozingira shughuli za duka hilo umeibua maswali kuhusu sera ya biashara ya Kenya katika uhusiano wake na China, huku baadhi ya Wakenya na wawekezaji wa kigeni wakiitaka serikali kufafanua sera yake ya kibiashara.
Naomba serikali ikubalia watu wafanye kazi yao. Mkenya ndiye ataamua ni wapi anataka kufanya shopping yake. Kama anataka kwenda Muthurwa, aende Muthurwa. Kama ni China Square, aruhusiwe afanye biashara.
Faith Anyula, K24, saa 1.